Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu, mama wa wote, Mama Maria. Basi kwa jina naitwa Padri Joseph Patrick Mruge, ni padri wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Nimefurahi kuja kukaa nanyi, kusali pamoja nanyi na kushirikiana katika tafakari ya neno la Mungu na mada tofauti tofauti. Basi kwa wakati huu tunaalikwa kutafakari mada inayosema ni kwa namna gani teknolojia hujenga mawasiliano kati ya Mungu na binadamu. Kimsingi, neno teknolojia linatokana na maneno mawili ya Kigiriki ambayo ni tekne na logos. Tekne na logos. Maana ya tekne ni nini? Maana ya tekne ni sanaa au ustadi, ufundi au njia ya kufanya kitu fulani kitokee katika uzuri wake au katika ufanisi wake. Maana ya tekne ni sanaa au ustadi, ufundi au njia ya kufanya kitu fulani kitokee katika uzuri wake au ufanisi wake. Logos maana yake ni neno au usemi ambao wazo la ndani linalofikiriwa linaoneshwa katika kile kitu kinachotokea katika ufanisi au uzuri wake. Kwa mantiki hiyo, teknolojia katika ujumla wake ni matumizi ya maarifa ya kisayansi kwa madhumuni ya vitendo au matumizi, iwe katika tasnia au katika maisha yetu ya kila siku. Teknolojia ni matumizi ya maarifa ya kisayansi kwa madhumuni ya vitendo au matumizi, iwe katika tasnia au katika maisha yetu ya kila siku. Kwa maana nyingine, teknolojia ni maarifa kwa vitendo, hasa katika eneo fulani. Tuna aina za vielelezo na teknolojia. Vielelezo na teknolojia kwa ufundishaji ni ujifunzaji, vimegawanyika katika sehemu kuu mbili, na sehemu hizi ni vielelezo na teknolojia asilia pamoja na vielelezo na teknolojia ya kisasa. Vielelezo na teknolojia asilia vina maana ya zana au vifaa rahisi ambavyo huweza kupatikana au kutengenezwa katika mazingira alimo mwalimu au mwanafunzi kwa kutumia vitu vilivyo katika mazingira yao ya kawaida. Mfano, viumbe hai kama mimea na wanyama wale wasiofikiri, rational being, na viumbe visivyo na uhai kama vile udongo, milima, mawe na kadhalika. Hivi ni vielelezo na teknolojia asilia.
Na sifa za vielelezo na teknolojia asilia ni kama zifuatazo: hupatikana kwa urahisi, havihitaji sana maarifa makubwa au ya ziada, utengenezwaji wake hujikita katika mazingira husika ya kawaida. Tukija hii ya pili, vielelezo na teknolojia ya kisasa, yani modern technology. Hizi ni zana au vifaa vya kisasa ambavyo ni vigeni na havijazoeleka sana katika mazingira yetu ya kawaida na kuvitumia, hasa katika bara letu la Afrika na nchini kwetu hapa Tanzania. Ingawa kama miongo mitatu hivi iliyopita, kama sio minne, tumeanza kuvipokea na kuvitumia, lakini ukitrace back huko miaka 50 na kurudi, tulikuwa tuko navyo. Sasa hizi ni zana au vifaa vya kisasa ambavyo ni vigeni, havijazoeleka sana katika kuvitengeneza na kuvitumia katika mazingira yetu ya sasa. Kwa mfano, tuna television, video, filamu, projector na vitu vingine kama hivyo. Lakini vifaa hivi vina tabia zifuatazo. Kwanza, vina gharama. Pili, vinahitaji maarifa makubwa kuvitumia. Na tatu, havipatikani kwa urahisi rahisi. Hata kama baadhi yetu tunavyo tunavitumia, lakini ukifanya tathmini ya haraka haraka, uende huko vijijini ambako kuna watu wengi bado hawajaanza kuvipokea na kuvitumia, kama wapo ni wachache mno. Sasa kabla sijaenda katika uhalisia wa mada yenyewe, nimependa kwanza kutoa utangulizi, nini maana ya teknolojia, aina zake. Lakini tuende katika dhumuni kubwa la teknolojia. Kwa nini teknolojia ipo au itumike katika mazingira yetu? Dhumuni kubwa la teknolojia ni kubadili mahitaji, ni kukidhi mahitaji ya kibinadamu na kutatua matatizo ya kibinadamu yanayozunguka katika jamii. That's the main intention of technology. Lakini mada yetu tunasema ni kwa namna gani teknolojia hujenga mawasiliano kati ya Mungu na binadamu. Kwa hiyo kabla hatujaenda kwenye mada yenyewe katika uhalisia wake, lazima pia tufahamu maana ya mawasiliano. Mawasiliano ni kitu gani? Labda niulize kwa yule ambaye anaweza akatupa maana haraka haraka na rahisi, maana ya mawasiliano ni nini? Usiogope kunyosha kidole kama una idea au unafahamu, basi tunashirikishana. Maana ya mawasiliano ni nini?
Mawasiliano ni njia ya kupashana habari. Mawasiliano ni njia ya kupashana habari kwa hisia, kwa maneno, kwa maandishi na kadhalika, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Vizuri sana, tumpigie makofi bana. Kwa hiyo kwa maana ya haraka haraka, mawasiliano ni njia ya kupashana habari kwa njia ya maandishi, hisia na kadhalika, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa mawasiliano haya Yanaweza yakatoka sehemu nyingine, sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, katika maeneo mawili au aina mbili au mifumo miwili. Unaweza ukawa mfumo chanya au unaweza ukawa mfumo hasi, lakini yote ni mawasiliano. Nasi tuliokuwa hapa tumeshawahi kupokea taarifa mbalimbali ambazo zingine zimetupa furaha, tukachukulia taarifa hiyo in a very positive way, lakini zingine zimekuja zimetupa simanzi, lakini imebaki kuwa mawasiliano. Kwa mfano, kijana wako amemaliza kidato cha 4, anakaa anasubiri sasa matokeo. Matokeo baadaye yametoka, yametangazwa, labda rafiki yake anamwambia matokeo yametoka na nimeangalia umepata division 1 ya point 7. Huyu kijana anafurahi na wazazi pia wanafurahi. Hiyo imekuwa taarifa chanya, imekuja katika hali ya uchanya ambayo imesababisha furaha kwa yeye mwenyewe aliyokuwa anasubiri matokeo pamoja pia na familia nzima kwa ujumla. Lakini pia wakati mwingine tumezoea kupokea taarifa ambazo zinatupa simanzi, na hizo tunaita mawasiliano hasi. Labda umekaa umesikia ndugu yako fulani amepata ajali, amelazwa kwenye hospitali, inakupa masikitiko kwamba hii taarifa sio nzuri kwangu, inakunyong'onyesha, inatunyong'onyesha. Hiyo ni taarifa hasi. Sasa tunapokuja katika mada yetu halisi, ni kwa namna gani teknolojia inaweza ikajenga mawasiliano kati ya Mungu na binadamu. Wakati mwingine tunaweza kutumia teknolojia kuwasiliana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akafurahi, au wakati mwingine Mwenyezi Mungu akachukia, ikawa tunampa taarifa hasi. Kwa mfano, tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 7, tunaona wale watu waliokuwa wanataka kujenga mnara wa Babeli ili wakamfikie Mwenyezi Mungu walikuwa wanatawaliwa na kilema cha majivuno, kwamba huyu Mungu yuko wapi, kuja tumtafute, tutampata tu. Na baadaye tunaona Mwenyezi Mungu anaongea katika utimilifu wake wa nafsi zile tatu, umoja usiogawanyika, na tushuke twende tukamvuruge huyu binadamu au binadamu wasisikilizane. Na ndio ilipotokea kwamba katika kujenga ule mnara, kutafuta mawasiliano ya ana kwa ana na Mwenyezi Mungu kama ishara au kilema cha majivuno, wakakosa kuelewana. Huyu anamwambia lete koleo, anampatia nyundo, lete nyundo, anampatia chumvi, lete chumvi, anampatia mchanga. Kwa hiyo kulikuwa na mvurugano wa mtindo huo, kwa sababu mawasiliano waliotaka kumpelekea Mwenyezi Mungu yalibebwa na kilema cha majivuno. Tunaona Mungu katika utimilifu wake anachukia katika hilo. Lakini tukitafakari kwa haraka haraka kibinadamu, tunaweza tukafikiri hii teknolojia imeanza sasa, lakini kimsingi mwanzo wa teknolojia mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiyo mteknolojia wa kwanza katika uhalisia wake na uwepo wake, na tunaona jinsi alivyotumia teknolojia yeye mwenyewe ambayo kimsingi inatoka kwake, na tunaona katika uumbaji. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo, tunaona Mwenyezi Mungu anatumia pia teknolojia katika kuumba, na teknolojia yake ni ya juu zaidi Kulikoni hata ya kwetu ambayo tunaitumia, kwa sababu yeye alitumia neno tu na vitu vikawa. Tunaona siku ya kwanza tunaambiwa aliumba kwa siku 6 na siku ya 7 akapumzika. Siku ya kwanza Mungu anaumba nuru iangaze uso wa dunia na kuwezesha kuwa vipindi vya usiku na mchana, lakini anatumia neno tu na hiyo nuru inatokea. Hiyo ni teknolojia ya aina yake. Siku ya pili Mungu anaumba, anatenganisha maji na nchi kavu. Na siku ya tatu tunaona katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 hadi 13, Mungu anajitokeza katika nchi kavu na kuumba mimea, lakini anatumia neno. Siku ya nne, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 19, Mungu anatumia teknolojia kwa kutumia neno kuumba jua na mwezi na nyota. Siku ya tano Mwenyezi Mungu anatumia hiyo teknolojia. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 23. Anaumba viumbe vyenye uhai, viumbe vya majini na wale wanaoruka angani. Na siku ya sita Mwenyezi Mungu anaumba wanyama na binadamu. Sasa katika wanyama wote anatumia neno, lakini anapofika kwa binadamu katika utimilifu wake wa umungu, na anaongea katika wingi wa nafsi zake. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Anatumia neno, alafu anakuja anatumia vitendo kwa kuchukua udongo na kuufinyanga na kumuumba binadamu na hatimaye kupuliza pumzi yake ya uhai. Hiyo ni teknolojia pia ya hali ya juu ambayo mimi na wewe na baadhi ya wanasayansi wanajitahidi kutengeneza kumtengeneza binadamu, lakini wameshindwa. Wanatengeneza maroboti na nini hapa, lakini hawajafaulu kumchomoa binadamu kama nilivyo mimi na wewe. Kwa hiyo tunaona teknolojia ilianza toka kwa Mungu mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu akapenda kushirikisha hiyo teknolojia kwa binadamu ambao amewaumba. Tukumbuke pale tulipokuwa tunaongelea dhumuni la teknolojia ni nini? Yaani ni kufanya vitu vikae katika utaratibu au kurahisisha mambo fulani ili binadamu aweze kukaa katika mazingira yale ambayo yanatakiwa yawepo kimsingi na hulka yake. Ndiyo dhumuni la teknolojia. Na katika dhumuni hili la teknolojia, hapo tumekuja kukuta tuna mifumo mbalimbali ambayo inatufanya sisi kurahisisha mambo katika maisha yetu, inayobebwa na teknolojia hii ambayo tunaiongelea. Tuna mifumo ya usafiri, tuna mifumo ya matibabu, tuna mifumo ya mawasiliano, na haya yote yakitumika kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunafanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu, tunajenga mahusiano na Mwenyezi Mungu. Na katika Mwenyezi Mungu kumpa uwezo binadamu au kumrahisisha binadamu kuwa mwanateknolojia, tunaona katika maandiko matakatifu ambapo Mungu anajifunua na anamwezesha binadamu katika kutumia teknolojia kwa ajili ya kuleta amani na utulivu katika mazingira yake. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi binadamu, licha ya kuumba viumbe vingine vyote kwa kutumia teknolojia yake, lakini alipofika kwa binadamu alitumia neno pamoja na vitendo na tukawa hivi tulivyo. Lakini baadaye akapenda kumshirikisha binadamu pia ashiriki kazi ya uumbaji kutumia teknolojia hiyo hiyo katika namna nyingine, ili ulimwengu uweze kujaa na kuongezeka. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mungu anawabariki wale wazazi wetu wa kwanza na kuambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia na kuitiisha. Maana ya kuitiisha ni kuitengeneza, kuiboresha iwe nzuri zaidi. Ndio kwa nyakati zilizopita na zetu hizi tumeona ulimwengu umekuwa ukibadilika tofauti na pale mwanzo Mungu alipouumba kwa neno. Lakini jinsi siku zinavyoendelea kwenda, zilivyokuwa zinaendelea kwenda na kuendelea kwenda, umeona kuna mabarabara yanajengwa, kuna vyombo vya usafiri kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, usafiri wa nchi kavu, usafiri wa majini, usafiri wa angani. Lakini lengo la Mungu na lengo la teknolojia ni kufanya binadamu aishi katika maisha ambayo hayana tabu, na ndiyo maana anamshirikisha ujuzi huu wa teknolojia ili aweze kuutiisha, kushiriki pia katika kazi ya uumbaji, ili sisi tuwe hivi kama tulivyo. Sasa ile kazi ya uumbaji, unaweza ukaniuliza Faza, sasa ile teknolojia ikoje? Vile vile jinsi tunapopatikana ni teknolojia ya mtindo wake ambao Mungu ametushirikisha. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameingilia kati kutushirikisha teknolojia hiyo, tunapatikana binadamu wenye akili, utashi pamoja na uhuru wa kufanya maamuzi. Na Mungu anaheshimu uhuru huo, kwamba binadamu akizaliwa kwa ile teknolojia ambayo Mwenyezi Mungu amemshirikisha ya procreation, anakuwa mtu ambaye anabeba sura ya Mwenyezi Mungu na mfano wake. Niwaulize swali, hivi yale maroboti yale, au tukitembea huko madukani, maduka wanayouza nguo, unakuta sanamu zile, na kama umetoka kijijini kule ndio mara ya kwanza unaingia mjini, unaweza ukasalimia yale yale masanamu. Utakuta sanamu moja imekula suti safi, imekula gauni safi, ina nywele safi na kuangalia. Yale kama ndio umetoka kijijini unaingia mjini kwa mara ya kwanza, unaweza kudondosha shikamoo. Tumsifu Yesu Kristo. Niwaulize, yule ni binadamu? Ana sura ya Mungu? Hana. Na huwezi ukasema kwamba ana mfano wa kibinadamu, ni picha tu ipo pale. Lakini teknolojia iliyotumika pale imetumika ya kibinadamu, sio ya kimungu. Lakini katika teknolojia ya kimungu ambayo tumerisishwa, ile procreation, anapatikana mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Lakini licha ya Mwenyezi Mungu kumshirikisha binadamu kutumia teknolojia hiyo ya kushiriki kazi ya uumbaji, amemshirikisha pia teknolojia zingine. Tunaona pale mambo yalivyokuwa yaendi, na Mwenyezi Mungu anapenda kubadilisha mambo yawe mazuri. Tunaona pale binadamu walivyokuwa wamekengeuka. Tunaposoma simulizi ya gharika, Binadamu amekengeuka. Mungu anatuma manabii kuwaonya, lakini hawataki kuonyeka. Na hatimaye Mwenyezi Mungu anamwambia Nuhu atumie teknoloji ya kutengeneza safina. Na lengo lake ni nini? Ili wale wachache waliokuwa wanamcha Mwenyezi Mungu waweze kuwa salama, na wale ambao wamekuwa na mawasiliano hasi na Mwenyezi Mungu, mawasiliano yale yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, waweze kula hukumu. Licha ya huruma ya Mwenyezi Mungu, wakati mwingine tunapokosa kutumia utashi na uhuru wetu katika msimamo chanya, Mwenyezi Mungu huwa anakasirika. Na kwa mantiki hiyo tunaona tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9 hadi 22, tunaona Mwenyezi Mungu alivyomwamuru Nuhu atengeneze safina na akaemo yeye na mke wake na jamaa zake na watoto wake Shem, Ham na Jafet, na hatimaye akaleta ile gharika ya siku 40. Wale ambao walikuwa na mawasiliano hasi na Mwenyezi Mungu wakaangamia, lakini wale waliokuwa na mawasiliano chanya na Mwenyezi Mungu wakaziponya nafsi zao. Lakini katika kutengeneza ile safina, teknolojia ilitumika, na Mungu anamwambia itengeneze iwe ndefu, iwe urefu, na ndani yake kuwe na nyumba. Ni teknolojia ambayo inatumika, lakini lengo lake ilikuwa ni kuwafundisha wale wengine ambao wameangamia waamrudie Mwenyezi Mungu. Wale wengine ambao wamekuwa na mawasiliano chanya na Mwenyezi Mungu waweze kupata usalama. Hivi tunapotafakari haya teknolojia, tutafakari sasa na sisi maisha yetu na teknolojia. Je, hii teknolojia tuliyokuwa nayo inatufanya tujenge mawasiliano mema na Mwenyezi Mungu? Sasa hivi Mwenyezi Mungu kwa kumtumia Roho wake Mtakatifu anatupatia sisi mapaji, na yale mapaji saba ya Roho Mtakatifu mnayafahamu, sivyo eh? Mnaweza mkanitajia mapaji saba ya Roho Mtakatifu? Tuyataje kwa sauti. Safi, ila sauti yenu imekuwa ndogo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tuyataje tena mapaji saba ya Roho Mtakatifu.
Hekima, akili, elimu, shauri, nguvu, ibada na uchaji wa Mungu.
Asanteni sana. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kuona ulimwengu umeharibika kwa ile dhambi ya asili, kwa ile dhambi waliotenda wazazi wetu wa kwanza walipopoteza mawasiliano mema na Mwenyezi Mungu, baada ya miaka mingi hakutaka huyu binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wake apotee. Na hapa katikati katika historia ametuma manabii wengi ili kumwandaa huyu binadamu kuja kupokea ukombozi. Na mwisho wa nyakati akamtuma mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Na nyakati zote hizi Mwenyezi Mungu amekuwa anafanya mawasiliano. Na Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja akafanya kazi yake ya ukombozi. Na baada ya kumaliza alisafiri kwenda kwa Baba yake. Na alitumia teknolojia ya aina yake, more advanced. Yaani alipaa, baada ya kukaa siku 40 alipaa. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 24 mstari wa 50 hadi 51 na Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Tunaona simulizi la Yesu kupaa. Hakutumia ndege ya kawaida, yaani alipaa mwenyewe. Sasa ukiangalia teknolojia pale iliyotumika, mimi na wewe Katika upeo wetu na akili zetu za kibinadamu hatuwezi, lakini teknolojia iliyotumika pale ilikuwa ya juu sana. Alishinda hata ile nguvu ya uvutano, alinyanyuka tu, alipaa. Lakini lengo lake ilikuwa nini? Kwenda kule kutuandalia makao. Lakini ilitumika hapo teknolojia ya usafiri, alipaa. Toka nimekuwa na upeo wa kufikiri, nimekuwa nasikia simulizi hizi katika jamii zetu za Kiafrika, ila mimi sijawahi kuona na kuthibitisha, ila nimekuwa ninasikia kwamba kuna baadhi ya watu huwa wanapaa usiku na wanapaa na kifaa fulani kinaitwa ungo. Sijui wenzangu kama mmeshawahi kusikia kwamba Yesu alitumia teknolojia ya usafiri ambayo ilishinda nguvu ya uvutano kwa ajili ya kwenda kutuandalia makao. Sasa kama wapo wale wa Afrika wenzetu au Tanzania wenzetu, naomba msinukuu vibaya, don't quote me wrong, Msinukuu vibaya. Mimi sijawahi kuona na kuthibitisha, na mpaka sasa hivi siamini wala sisadiki kama kuna usafiri wa mtindo huo, lakini tunapata simulizi kwamba barani Afrika kuna mtindo huo, watu wanakuwa wa kutumia zile formula zao wanazozijua, wanakaa kwa hiyo afu wanapaa usiku, na huo usafiri unatumika nyakati za usiku, sio mchana. Sasa naomba niwaombe kitu kimoja, Yaani kama kweli upo na nyie mmethibitisha, basi naomba tuwalalishe katika mawasiliano chanya, mtupe hiyo kanuni alafu tuitumie mchana mchana kwa ajili ya kuleta maendeleo. Yaani kama upo. Juzi nilikuwa nasafiri kutoka Morogoro, nikatoka saa 12, nilifika hapa saa 4 usiku. Sasa kama kuna wenzetu, nimesafiri kwa basi na ni safari ndefu kuna kuchoka na nini, unasinzia mara ukifika miguu kidogo na nini, safari ndefu kwa basi. Sasa endapo kama kweli kuna watu wana usafiri ule na wanaijua formula ya usafiri ule wanaotumia usiku, naruka kutoka hapa kwenda sehemu nyingine na simulizi zinasema mara nyingi wanaporuka wanaenda kuharibu maisha ya watu fulani. Simulizi zinaongea hivyo, ila naomba msinukuu vibaya, mimi sijawahi kuona na sisadiki, ila simulizi hizo zipo. Kwa hiyo kama kuna watu ambao kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba wamethibitisha, wameona na malengo yake usafiri ule, teknolojia ile ni kwenda na kuzuru wengine, basi wawaone wanasayansi, watuone na sisi, watupatie ile kanuni ili tuweze kubadilisha madhumuni ya kwenda kuangamiza, hatimaye uwe usafiri ambao unaleta maendeleo badala ya kwenda kuangamiza. Kwa hiyo hiyo formula ninayo. Kwa hiyo nikioanisha na ule usafiri, ile teknolojia aliyotumia Bwana wetu Yesu Kristo kupaa, lengo lake ilikuwa aende kule akatuandalie makao. Kwa hiyo alitumia teknolojia ya kushinda nguvu ya uvutano, apae juu kwa Baba yake, aende akatuandalie makao. Lakini baada ya kukaa kule siku 10, na siku 40 akakaa, baadaye akaenda siku 10 baadaye, yani tunafanya sasa toto ya siku 50, yeye pamoja na Baba waliituma nafsi ya tatu ambayo ni Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu alivyokuja, alikuja na yale mapaji 7 ambayo nimeuliza, alafu nimeyajibu vizuri kabisa. Na katika mapaji hayo, miongoni mwa mapaji hayo ni paji la elimu na akili. Hebu semeni paji la elimu na akili. Tena mapaji hayo mawili Mwenyezi Mungu akayalisisha kwa binadamu.
ili waweze kuyatumia na kutengeneza teknolojia, kuwa teknolojia ya kutengeneza vitu mbalimbali kwa ajili ya ustawi wa taifa lake na sio kwa maangamizi. Na ndio kwa kutumia mapaji haya, paji la akili, paji la elimu, tumeweza kukutana na wanasayansi au kuona wanasayansi ambao wameweza kuyatumia mapaji haya effectively, wakatengeneza vyombo vya usafiri, wakatengeneza vyombo vya mawasiliano, wakatengeneza mitambo mbalimbali, mashine mbalimbali ambazo zinaweza zikagundua kule hospitalini huyu anaumwa nini na dawa gani inaweza ikatumika kwa ajili ya kumtibu huyu. Hayo ni mapaji ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapofanya mawasiliano na mapaji ya Roho Mtakatifu, tunawasiliana na Mungu mwenyewe kutumia hiyo teknolojia ambayo ameturithisha. Lakini tunapoenda tofauti na mapaji hayo au kuyatumia tofauti, manake tunakuwa na mawasiliano hasi na Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, sasa hivi hili ni janga kubwa sana barani Afrika, sio Tanzania tu, barani Afrika. Yaani watu tumekuwa na ile mentality ya kuabudu miungu, na tunapoabudu miungu na kumwacha Mungu wa kweli, maana yake tunafanya mawasiliano hasi na Mwenyezi Mungu, na tukifikiri kwamba tunafanya mawasiliano chanya na miungu wakati tunajidanganya wenyewe. Hebu tujiulize sisi wenyewe, barani Afrika janga la ushirikina limekuwa kubwa sana. Yaani haiwezekani msiba umetokea nyumbani, labda umefiwa na mtoto au baba au mume au mke, lazima lengo la kwanza tuwakilishe, tulipeleke moja kwa moja kwamba hapa pana mkono wa mtu. Na katika mantiki hiyo, badala ya kulala au kwenda kulala kwenye mapaji yale ya Roho Mtakatifu la elimu na akili, tunakimbilia kwa miungu, waganga wa kienyeji. Kule tunaenda kufanya mawasiliano hasi na Mwenyezi Mungu. Amri 10 za Mungu natumaini mnazifahamu, sivyo eh? Hebu tuzitaje amri 10 za Mungu. Ya ngapi hiyo? Yaani unapotaja utaje amri ya kwanza hii, amri ya pili hii, mpaka tunafika pale 10. Tuanze moja. Katika hiyo ya tisa, ya tisa inasemaje? Basi upande mwingine ndani ndani mnasema usitamani mwanaume asiye it is omitted, wanasema haisemi lakini inamaanisha. Kwa hiyo katika hizi amri 10 za Mungu, ya kwanza inasemaje? Kwa nini Mungu aliweka hiyo iwe ya kwanza? Sasa najua hapa tuko tumechanganyika, kuna wanandoa hapa, kuna wachumba hapa, kuna marafiki, sivyo? Sasa katika ule urafiki wa tofauti katika kijinsia, hiyo wachumba, hiyo wanandoa. Kwa mfano wanandoa, mwanaume wako anakwambia, mwanamke wako anakwambia mimi nakupenda sana, na wewe unamwambia mimi nakupenda sana. Wote mnakaa pale mnajua kwamba wote mnapendana, sivyo eh? Hivi Ukija kustukia mwenzio ana mchepuko, unajisikiaje? Unajisikia furaha au huzuni? Ukija kusikia mwenzio katika mahusiano yenu ya kindoa, au ukaja ukathibitisha kwamba mwenzangu ana mchepuko, unajisikiaje? Au utafurahia, au mwenzangu ana mchepuko, mimi nafurahi, utafurahia hiyo? Nafikiri ni wivu wa aina yake ambao hujawahi kutokea, sivyo? Sasa msije mkauliza, nawe bado una wivu wa mtindo huo? Hapana, sisi ni mapadre. Kwamba tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 16, tunaona Mwenyezi Mungu anaongea, mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Nataka uwe vuguvugu au baridi, Uwe baridi au moto. Ukiwa vuguvugu nitakutapika. Sasa anapoona katika umeahidi kwake katika ubatizo kwamba yeye ni Bwana Mungu wako na ni mmoja tu unayemwamini, unayemsadiki, baadaye huyu Mungu anakuja kukuona, umepata changamoto kidogo ya kiafya, umekwenda kwa mganga wa kienyeji kuugua, huyu Mungu atafurahi? Hawezi kufurahi kwamba unakuwa na mawasiliano hasi na yeye. Sasa Mwenyezi Mungu pamoja na nafsi yake ya pili walivyoituma nafsi ya tatu ambayo ni Roho Mtakatifu, ikaja ikatubwagia yale mapaji saba ya Roho Mtakatifu, na katika hayo miongoni mwao ni elimu na akili ambayo nimeiainisha hapa. Na hivi tunapopata changamoto za kiafya, ili tuweze kupata mawasiliano chanya na Mwenyezi Mungu, tunapasika kuyakimbilia mapaji haya ya elimu na akili ambayo binadamu ameyatumia katika teknolojia aliyoshirikishwa. Na mapaji haya katika kuwa suluhisho ya matatizo yetu ya kiafya yanapatikana wapi? Niwaulize, yanapatikana wapi? Haya mapaji huwezi kuyakuta kule kwa mganga wa kienyeji ambaye ameshika manyanga anaagua. Haya mapaji utayakuta hospitalini ambao yako pale na yamewekwa kwa ajili yetu, kwamba mapaji yamewekwa kwa wataalamu wetu ambao wametumia akili na elimu kwa ajili ya kumpatia binadamu nafuu katika matatizo yake ya kiafya. Umesumbuliwa na tumbo, umesumbuliwa na kichwa, kichomi, nenda kule utayakuta haya mapaji kule hospitali. Nenda pale Bugando, nenda hospitali nyingine, wakachukua damu, wakakupima, wakasema hapo umekamatika na typhoid, hapo umekamatika na UTI, hapo umekamatika na malaria, na dawa zake ni hizi, zitafanya kazi, utapewa, na ukiamini kumshirikisha Mwenyezi Mungu na yale mapaji utapata unafuu katika afya yako. Lakini ukitoka ukienda kule kwenda kuagua, madhara yake kwanza unafanya mawasiliano hasi na Mwenyezi Mungu. Madhara yake yatakayotokea kwamba yule mganga wa kienyeji ambaye anaagua ili na yeye apate chochote na maisha yake yaende, ataanza kukuambia kichomi hiko ulichokuwa nacho, homa hizo ambazo waziishi ni jirani yako, taa jirani tuliko jirani hapo, mrefu kidogo, mweupe, mwembamba. Tunaishi na watu wa namna hiyo na mara nyingi hawatoi ile specific description ile kwamba ni huyu, hawataji majina, wanatoa wana describe mtu tu kwamba mrefu kidogo, mweupe, mwembamba, mfupi, mweusi. Wewe unaporudi kutoka kule unakuja unaangalia hapa mweusi nani, hapa mfupi nani? Na baada ya hapo tunatengeneza mahusiano mabaya, unaanza kumchukia, na unapoanza kumchukia haishii tu kumchukia kutoka ndani, unaanza kumtangaza vibaya pia jirani yako Watu wengine kumsengenya, yule mbaya ndio ananitupia mimi vitu, mimi niko hivi kwa ajili yake yeye pale. Lakini kule hujapata yale majibu ya kisayansi ambayo ni matunda ya mapaji ya Roho Mtakatifu, akili na elimu. Kwa hiyo hapo utazalisha magomvi, utazalisha chuki, lakini pia utajizalishia wewe mwenyewe matatizo makubwa kiafya. Utakuwa na hofu na kule utakuwa umetishwa kwamba ukikaa vibaya tu hapo jamaa anakuondoa. Na ili upate kinga, lazima tutume watu wetu waende katikati ya ziwa Victoria, kuna dawa pale. Hapa inahitaji ng'ombe mweusi, hapa inahitaji shilingi milioni 2. Umefanya biashara zako, umelima katika shamba lako, umepata mapato yako. Hayo mapato badala ya kutengeneza kwako pawe pazuri nadhifu na kusomesha watoto, unapeleka kule, alafu upate majibu yaliyokuwa ya msingi. Madhara yake hofu, kufifia kiafya, kifikra, na mwisho wa nyakati kuathirika kisaikolojia na kuwa maskini kiuchumi. Hayo ni matokeo ya kuwa na mahusiano hasi na Mwenyezi Mungu. Lakini tukiwa na mahusiano chanya na Mwenyezi Mungu, tutakuwa tayari kumshirikisha katika mapaji yake. Ninaumwa, niende hospitali, kule kuna mapaji ya Roho Mtakatifu. Paji la akili na elimu limetumika. Nitumie mapaji yale kwa wale waliojaliwa ili kutibu afya yangu. Kwanza kugundua ninasumbuliwa na nini, na hatimaye niweze kutibu kutokana na ushauri mzuri wa kitaalamu ninaopewa kule. Ulize, huyu akikubali anafanya mawasiliano hasi au chanya na Mwenyezi Mungu? Anafanya mawasiliano hasi na Mwenyezi Mungu. Sasa kama kweli hayo mapaji umepewa, teknolojia hiyo umepewa kwa ajili ya ustawi wa binadamu, kuna paji lingine la Roho Mtakatifu, shauri, ushauri, sio jamani? Ni jambo jema ukafanya mawasiliano chanya na Mwenyezi Mungu kwa kukaa na huyu kiumbe aliyokuja, aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, kumshauri, kumwambia hiki si kitu kizuri, kwa sababu iko ulichokibeba ni binadamu, na ukikitoa manake umeua tayari ni binadamu na sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Na baada ya kumshauri hapo, ya jitahidi kumpa nguvu ya kupokea ile hali na uvumilivu, ili aweze kumtunza huyu binadamu ambaye amembeba mpaka miezi 9 itakapoisha, aweze kutupatia binadamu ambaye mwisho wa nyakati anaweza akawa daktari, mwalimu, padri, rais na kadhalika. Lakini ukikubali kwa shilingi 50,000 au laki inayokuletea au 200,000, chukua hiyo naomba unifanyie, ukachukua ile pale, unafanya mawasiliano hasi na Mwenyezi Mungu, na inakuwa badala ya baraka inageuka inakuwa laana katika maisha yako. Tunapokuwa katika hija hii hapa Kawekamo, inawezekana mimi na wewe kwa namna moja au nyingine tumeanguka katika mawasiliano hasi ya mtindo huu. Mungu ni huruma na ana huruma, na huruma yake haina mipaka. Hija hii itupe tafakari, ituzamishe katika tafakari ya kina na kugundua ni kwa namna gani nimetumia teknolojia vibaya ambayo imenitenga na upendo wa Mwenyezi Mungu, na hatimaye kujutia na kudhamiria kutorudia tena kule na kwenda kupata huruma ya Mungu katika sakramenti ya kitubio. Na Mungu wetu huruma yake haina mipaka kwa wale wanaotaka kumrudia, anawapokea kwa mikono miwili. Na tuna simulizi nyingi ambao katika maandiko matakatifu ambao kuna watu Hawakufanya mawasiliano katika taaluma zao walizokuwa nao, hawakufanya mawasiliano chanya na Mwenyezi Mungu. Lakini pale walipokuwa wanyenyekevu na kuomba msamaha, Mungu aliwapokea. Mtakatifu Agustino wa Hippo anasema, aliyekuumba wewe pasipo wewe mwenyewe kutaka, hawezi kukuokoa wewe pasipo wewe mwenyewe kutaka. Lazima wewe mwenyewe utake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwaulize swali, na hili swali tutalitolea maksi, ni mtihani. Ila usiogope, ukifeli, tukikuandikia ile faili, ukiona kwenye karatasi yako, ingawa hutashika karatasi, lakini uibebe hiyo karatasi kwenye kichwa chako na utaiona hiyo maksi. Kwa hiyo ukiona tumekuandikia fail, basi usiogope kwamba ndio mwisho wa maisha. Maanake ile inasema first attempt in learning, yaani ni mwanzo mzuri wa kuanza kujifunza. Kwa hiyo baadaye unaweza ukapata zaidi ya hapo. Unaweza ukapata nafasi ya kurecite, yani kurecite, kurudia tena mtihani. Sasa naomba niwaulize swali hili. Mnamfahamu shetani? Au mmeshawahi kumsikia? Mmeshawahi kumsikia? Kwa mazuri au kwa mema? Kwa mabaya. Sasa naomba niulize swali. Hivi shetani siku moja akiamua, wasamani kabla sijaliuliza, naomba swali hili masista na mapadri msijibu. Yani masista na mapadri mliopo msijibu. Watajibu waumini wetu. Hivi shetani siku moja akiamua kule aliko kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu, nimekosa, naomba sasa unisamehe. Je, Mungu atamsamehe au hatamsamehe? Narudia, mlielewa swali vizuri eh? Hivi shetani akiamua siku moja atoke kule aliko au amuombe Mungu msamaha, Mungu naomba unisamehe kwa yote yale niliyotenda. Na anajua kwamba kabla hajakuwa na hadhi ya shetani alikuwa na hadhi ya malaika, sivyo eh? Lucifer. Lakini kwa ajili ya mawasiliano hasi na Mwenyezi Mungu akapigwa chini, sivyo eh? Sasa katika kupigwa chini, sasa anaamka anaenda kwa Mwenyezi Mungu, anambia Mwenyezi Mungu, Bwana wangu na Mungu wangu, baada ya kutafakari sana nimegundua nilikosea sana, kwa hiyo naomba unisamehe mzee. Je, Mungu atamsamehe au hatamsamehe? Na kama hatamsamehe, huruma yake ya kibaba ya kimungu iko wapi? Wale waliosema atamsamehe, haya shusheni mikono, nimeona mko wengi. Na wale ambao wanasema hatamsamehe, nimewaona mko wachache. Sasa naomba nitoe maksi. Wote mliosema atamsamehe na wale waliosema hatamsamehe, fail. Yaani mmefeli, lakini sio mwisho wa maisha. Kwa hiyo hiyo karatasi yako iliyoandikwa F ile fail, iweke kichwani, alafu isome fail, alafu uilefushe first attempt in learning, kwamba mwanzo wa kujifunza. Sasa naomba nitoe majibu. Kuna moja pale, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele, mpelekee mic huyu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mama Maria.
Mama wowote.
Jibu huwa ni kwamba shetani kamwe hawezi akaomba msamaha. Hata siku moja shetani hawezi akaomba msamaha. Kwa sababu gani? Shetani hawezi kuomba msamaha kwa sababu adhabu kubwa aliyopewa shetani ni kuondolewa dhamiri, neema ya dhamiri. Kwa hiyo hana ile, hawezi kujutia kosa kamwe. Ni tofauti na sisi. Sisi tuna ile dhamiri, ndio maana tukifanya kosa kuna muda tunakaa dhamiri inatusuta, tunaenda tunatafuta msamaha. Kwa mimi ninavyoelewa. Asante.
Tumpigie makofi mengi sana. Hilo ndilo jibu sahihi, na hiyo ni adhabu kubwa sana ambayo shetani alinyang'anywa. Alinyang'anywa neema ya msaada, neema ya utakaso, uhuru wa kufanya maamuzi katika kwenda kwenye kumrudia Mwenyezi Mungu. Hiyo Mungu alinyang'anya kiasi kwamba hawezi kukumbuka hata siku moja kuomba msamaha. Ila mimi na wewe, hiyo ni zawadi kubwa ambayo tumepewa toka pale kuumbwa tu. Tunapoumbwa, Mwenyezi Mungu ameweka neema yake ambayo kutusaidia, na tukishirikiana nayo tunaweza kuamua yale yaliyokuwa mazuri. Sasa
Tumsifu Yesu Kristo. Basi mahujaji ambao wameendelea kufika sasa hivi, kuna sakramenti ya kitubio inaendelea huko nyuma, mababa wako nyuma. Basi ni vizuri tukashiriki hiyo sakramenti ya kitubio kwa wale ambao wanafika sasa hivi, hata wale ambao pia wamekuwepo toka zamani, tunakumbusha sakramenti ya kitubio inaendelea huko nyuma kwa mababa. Asante.
tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu, Mama Maria, mama wa wote. Sasa ndugu yetu ametoa jibu, na huo ndio uhalisia kwamba sisi binadamu tulioumbwa kwa sura na mfano wake, Mwenyezi Mungu ametupa zawadi hiyo. Yaani unaweza ukawa mdhambi kupindukia, lakini ukishirikiana na neema ya Mungu ambayo amekupatia pale ulipokosa kufanya mawasiliano chanya na Mwenyezi Mungu, ukagundua kwamba hapa nimekwenda kinyume, nimefanya mawasiliano hasi na Mwenyezi Mungu, ukamrudia na akakupokea. Ila anataka wewe mwenyewe uamue, na anaheshimu uhuru wetu. Hivi hizi teknolojia mbalimbali tulizokuwa nazo, pale tulipofanya mawasiliano hasi na Mwenyezi Mungu, tenge muda wa kutafakari na hatimaye tujutie na tumrudie na tuzamirie kutorudia tena kule. Sasa hivi tuna vyombo vya mawasiliano, tuna simu, tuna video, televisions, tuna radio. Hivi vinaweza kutusaidia sisi kujenga mawasiliano mema na Mwenyezi Mungu pale tunapomtangaza Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, tuko hapa, wako wengi walitamani sana kuja katika hija hii, lakini inawezekana kwa namna moja au nyingine hawakuweza kufika kutokana na hali zao. Lakini sisi tuliokuwepo hapa tunaweza tukatumia simu zetu kurekodi haya ambayo yanaongelewa hapa, ambayo ni mema, yanatulenga sisi tubadilike, kuvua ule utu wa kale na kuvaa utu upya. Tukawatumia wakawa wanaona na wao wakawa wanajifunza kitu kupitia sisi, kupitia vyombo vyetu hivi vya mawasiliano. Hapo tutakuwa tumejenga mawasiliano mema na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa hivi tuna msiba mkubwa sana katika jamii zetu. Na ili nisimung'unye maneno, ili naomba niliweke waziwazi. Sasa hizi Ukirudi nyuma miaka 30 iliyopita na kurudi nyuma, tulikuwa na simu tu zile za nini, za kuzungusha mezani, tunafanya mawasiliano. Baadaye tulikuwa na radio call, lakini baadaye zikaingia hizi simu zetu hizi za mkononi, zimeingia simu za mkononi, baadaye zikaja smartphone ambamo kuna kila kitu. Lengo la teknolojia ni kuboresha mazingira yetu yawe ya amani na utulivu na kuleta maendeleo zaidi. Lakini kwa baadhi yetu na baadhi ya maeneo mbalimbali, vyombo hivi vya mawasiliano vimekuwa sababu ya kuleta mafarakano katika jamii, kuleta mafarakano katika familia, kuleta mafarakano katika ndoa zetu, kuleta mafarakano katika mahusiano yetu mbalimbali ndani ya kada zetu mbalimbali. Sasa vinavyokuwa sababu vyenyewe kama vyenyewe haviwezi, yani vyenyewe kama vyenyewe haviwezi kusababisha mafarakano, vikikaa vyenyewe vimetulia. Sawa sawa na wale ndugu zangu fulani, baadhi ya ndugu zetu fulani wanatoa mafundisho haya kwamba wanasema pombe zambi, pombe zambi. Hivi katika fikra za kawaida, chupa ya safari imekaa hapa, chupa ya Kvanti imekaa hapa, chupa ya whisky imekaa hapa, zimekaa zimetulia, zinakuwaje dhambi zile? Zimekaa pale zimetulia, zinakuwaje dhambi zile? Lakini ukiwa na catalyst, kichocheo fulani hivi, ndio zinageuka kuwa dhambi. Umeenda umetumia kupita kiwango chako, ukaanza kutukana watu, ukaanza kufanya mambo ya ajabu. Sasa yale matokeo ndiyo nakuwa dhambi, lakini ile yenyewe kama ilivyo haijachukuliwa pale, imekaa tu kwenye shelf imetulia, inakuwa ni dhambi. Kwa hiyo naomba turekebishe kwa wale wanaosema eti pombe ni dhambi. Ila ikitumiwa tofauti na dhamiri iliyokuwa hai na njema, ndipo yale matokeo yanabadilika kuwa dhambi. Sasa hivi vyombo vyetu vya mawasiliano, yaani simu yako imekaa pale imetulia, au umechukua umeitumia katika hali iliyokuwa njema kabisa, unarahisisha mawasiliano ili maendeleo yawepo. Amechukua katekista hapa, anampigia padri, labda yuko mbali, kwa akamwambia baba, uwai twende Kigamboni tukatoe huduma. Mama anachukua simu anampigia mkuu wa shule, akamwambia mama, subiri, usimfukuze mtoto kwa ajili ya ada, ada itatumwa muda si mrefu, aendelee kusoma. Ni mawasiliano mema yanayoleta maendeleo, sivyo? Lakini tunapotumia tofauti, ndipo hapo tunapojenga mahusiano hasi na Mwenyezi Mungu, na imekuwa moja kati ya sababu za kuleta changamoto kubwa za mafarakano katika sehemu nyingi, hasa katika ndoa. Na tunapotumia tofauti sisi wenyewe kutokana na ile dhamiri ambayo tumeumbwa nayo, na kama iko hai, badala ya chombo hiki kutuletea amani, kinatuondolea amani na tunakosa furaha. Na wako baadhi yetu, sisemi hapa, lakini sehemu nyingine, na kwa sababu sisemi hapa haina maana kwamba tupo, lakini Mungu huruma yake haina mipaka, tunaweza tukabadilika. Unaweza ukakuta baba yuko na mke wake, Sitting room wanaongea, wanaangalia labda taarifa habari. Baadaye simu ya baba ikapigwa pale, amkuta baba huyo anainuka haraka haraka, anakimbia anaenda kupokelea simu bafuni. Mama anapata shock, anasema mbona ukupokelea hapo, mimi nakupokelea kule. Anasema nilienda kupiga simu nyingine kule bafuni kule. Unaona hana amani, lakini ndani ya simu amebeba mizigo mikubwa. Kuna michepuko, kuna X, kuna Y, kuna Z, na wote wamepangiwa ratiba zao. Na wakati mwingine tunabeba mizigo mikubwa kutumia hivi vyombo vya mawasiliano ambavyo viko juu ya uwezo wetu. Utakuta wengine tunajaribu kukariri mpaka namba zisiwepo kwenye simu, ili ikipigwa simu mama akiiona au baba akiiona, hiyo namba ngeni, lakini kumbe yeye anaijua hii namba ya nani. Vimekuwa sababu ya kuleta mafarakano makubwa katika ndoa zetu. Sasa tunapoendelea kuwa katika hija hii, kwa maombezi ya mama yetu Maria Malkia wa Kawekamo, maombezi ya Mtakatifu Yohane wa Pili, maombezi ya Mtakatifu Yohane wa 23, maombezi ya Mtakatifu Teresia wa mtoto Yesu ambao ni siku yake hii ya leo, tuwaombe hao watakatifu watuombee, tuwe na ujasiri wa kutumia vyombo hivi kwa maslahi makubwa ya kiroho na kimwili, na yale yanayotufanya tuyatumie ambayo yanaleta sababu ya mafarakano na kupoteza amani katika jamii zetu, katika familia zetu, katika ndoa zetu, tuwe na ujasiri wa kuyaacha. Ila naomba niwaweke wazi kina baba ambao wana michepuko na umewajaza kwenye simu, bila neema na msaada wa Mwenyezi Mungu kuachana na michepuko hiyo ni kazi kubwa. Sehemu fulani nilipokuwa natoa mahubiri, alafu natoa mfano huu, baada ya misa akaja kijana ambao nilienda naye kule, akanambia, Father, nimewasikia kina dada fulani pale wanalalamika sana. Nishatoa baraka hapo, nimwambia waende na amani. Sasa kijana ambao tulikuwa wote amechanganyika na makundi pale, sasa anawasikia na walikuwa wajui kama yule kijana nimeambatana naye. Akaja kuniambia, Father, kuna kina dada pale wanalalamika vibaya sana na mahubiri yako, hasa yale yalikuwa nagusa michepuko. Nikamwambia kwa nini? Akasema, Father anaongelea tu michepuko, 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 michepuko. Tumsifu Yesu Kristo. Father anaongelea michepuko, michepuko, tutabanana huko huko. Yeye anataka sisi tukale wapi? Na jinsi ilivyo, hao ambao tunawachukua kama michepuko na tunasahau ndoa zetu kule nyumbani, na siku hizi rahisi kweli kuharibu hizi ndoa. Unakutana kuna mtu njiani, umekuwa attracted, shetani ametawala hisia na tamaa, na unamapproach labda sasa labda chukua namba, chukua, chukua, chukua namba. Iwe kwenye siti ya basi umekaa pamoja, au iwe kwenye sehemu fulani, wewe chukua namba 00 hii hapa umeshachukua. Muda nitafute bado kama masaa mawili hivi hapa. Tayari mawasiliano yanaanza. Na yanapoanza yale mawasiliano, maana unakuwa na mawasiliano hasi na Mwenyezi Mungu. Ni mawasiliano ambayo shetani anayatumia kutumia hiki chombo cha mawasiliano Kuharibu matakatifu ambayo uliahidi siku ya ndoa yako. Tutumie vyombo hivi kwa ajili ya mawasiliano chanya. Tutumie vyombo hivi hapa kwa kujifunza vile vitu vya msingi ambavyo vitatupa ujuzi wa kutatua matatizo yetu ya kila siku tunapofanya reference katika hayo ambayo tumeyapata katika vyombo hivyo. Lakini wako baadhi ya ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, watoto wetu, wadogo zetu, wanajua sana namna kuzitumia hizi. Wazazi na walezi, tuwaombe kwa namna ya pekee nyie mliokuja katika hija, manake mnaporudi hapa mnatoka tofauti, mnakwenda kuwa wamisionari. Yaani unapotoka hapa, kuanzia sisi tunaotoa mada, ninyi mnaosikiliza mada, tunapotoka hapa wote tutoke tukiwa wamisionari. Yaani hija hii iwe imetupa ile total transformation, metanoia, mabadiliko ya ndani. Tunapotoka kule tukatangaze habari njema. Sasa tukiwa kule tufuatilie malezi ya watoto wetu. Utakuta watoto wengine anachukua simu ya mama, simu ya baba, anachezea na ajifunze chochote mle mle, anaangalia pornography, picha za ngono, picha za mambo mengine ajabu ajabu. Mwisho wa nyakati naye anasema hebu nijaribu haya mambo yanakuwaje. Badala ya kumjenga kimaadili, kumjenga kiutu, tunakuja kupata bidhaa ambazo haziuziki sokoni, na ziko nyingi sana katika maeneo yetu mbalimbali tunayotoka. Unakuta kijana yuko kwenye simu kubwa ya tachi, yuko nayo toka asubuhi pale, na ajira zilizokuwa zipo sasa hivi, amekaa kwenye sofa pale, unafikiri anasoma vitu vya maana, anaangalia staili na mitindo mbalimbali ya ngono, na hapati kitu chochote ambacho ni cha msingi katika maisha yake. Sisi tukawe wamisionari, tukawe walimu wa kuwafundisha watoto wetu na kuwaepusha na mambo kama hayo. Of course sasa hivi ni ulimwengu utandawazi, hivi vitu haviepukiki, vipo, lakini tuwafundishe watoto wetu kutumia katika njia ya maadili. Watoto wadogo tusiwaruhusu kutumia hivi vitu. Sasa hivi wako baadhi ya wazazi na walezi wanasema tunaishi maisha ya kisasa, modern life. Zamani zile, yani turudi miaka 40 iliyopita na kurudi huko nyuma, kuna baadhi ya mila zetu zilikuwa ziko nzuri. Kuna baadhi ya mila, sio zote. Mtoto anapofikia utu uzima anapelekwa sehemu, anafundishwa mambo ya maadili. Hawezi akapita hapo akiwa na kanga moja kama binti babake yuko hapo au kaka zake wako hapo. Lakini nyakati zetu hizi hivi tunavyoongea, utakuta baba na binti wako sebuleni wanaangalia TV, na hiyo TV wanaangalia kuna picha hapo za ajabu, wanafikiri kwamba huo ndio usasa, modernity, kwamba yuko binti na babake pale anakumbatia, ah, dadi umeona pale, oh dadi, tamthilia zetu hizi tunazoangalia. Mwisho wa nyakati baadaye, kupitia hizo na mazingira ambayo tunawalea watoto wetu, tunakuja kushuhudia mambo mengi saizi hapa. Incest, baba anatembea na binti yake, kaka anatembea na binti yake. Ninavyoongea kutembea, nafikiri mnanielewa, sio kutembea namna hii pamoja. Alafu anakuambia tunaishi katika hali ya usasa. Huo sio usasa, ni kufanya mawasiliano hasi na Mwenyezi Mungu.
Saa hizi kuna misemo ambayo inaendelea katika jamii zetu, hasa kwa wanandoa. Huku Mwanza sijui, lakini huku tunakotoka sisi ni very common. Hapa Mwanza si nafikiri, hapa Mwanza hiki kitu nafikiri hakipo. Kama kipo mtaniambia kwamba unakuta wanandoa wawili wanakwambia kwamba sisi tunaishi kizungu bwana, kwamba mimi sishiki simu ya mume wangu na yeye ashiki simu yangu. Simu yake ikipiga hapo, yeye ipige tu, ipige ite ite ite, wala mimi siipokei. Sasa wengine tunauliza kwa nini? Ila naomba nisimungunye maneno. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Naomba nisimungunye maneno kwamba kama kuna wanandoa huku mliokuja katika mahujaji mliokuja katika hija hii, mna fikra hizo kusema kwamba mimi sishiki simu ya mume wangu na mimi sishiki simu yake, tunaishi kizungu. Naomba niwaambie moja kwa moja, huo ni uhuni. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Yaani nyie mmekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Kwa nini mambo mengine mko wazi, lakini katika simu hamko wazi? Mnaficha nini katika vyombo hivi? Tunaficha nini katika vyombo hivi? Mimi tumsifu Yesu Kristo. Tunapotoka katika hija hii na tunapokuwa ndani ya hija hii, ni jambo jema kumshirikisha Mungu kila kitu, kwamba mimi katika chombo changu hiki cha mawasiliano ninamsaliti mwenzangu, na umwambie Mungu bila kumficha. Hata katika azimisho la ibada ya misa takatifu, pale Yesu anaposhuka katika bombo ya mkate na divai, ni muda wa pekee kutupa sala zako za mishale. Mwenyezi Mungu, Yesu wangu, naomba unipe nguvu niachane na 1, 2, 3, ili niwe uhuru na nirudishe upendo kwa mke wangu, nirudishe upendo kwa mume wangu. Kwa nguvu zako wewe mwenyewe, kwa nguvu zangu mimi mwenyewe, pasipo neema ya Mungu hili haliwezekani. Lakini kwa msaada wa Mungu hakuna linaloshindikana, na unaweza kupata kale ukimwomba Mwenyezi Mungu akakupa hiyo kale ujasiri, ukafuta hiyo michepuko yote uliyokuwa nayo katika simu yako. Mnaweza baada ya mada hii na kabla ya azimisho la ibada ya misa takatifu, tukatoka hapo nje na simu zetu, wengine wakakaa huko, wengine huko hapo, mkaanza kuwapigia ile michepuko, pia Bwana, kuanzia leo basi, kuanzia leo basi, kuanzia leo basi, na baki sasa kwenye njia kuu. Na kwa kufanya hivyo mtasikia matokeo yake. Wengine watakuwa wanalia, mie basi nitajinyonga, mie basi nitakunywa sumu. Mwambie naendelea kukuombea, naendelea kukuombea. Usifikie huko, lakini tambua uwepo wa Mungu katika maisha yako. Lakini kuanzia leo mimi na wewe basi nabaki katika njia kuu. Mwaweza, mnaweza. Tutakapofikia katika hatua hiyo, maanake hija yetu itakuwa imezaa matunda makubwa, kwamba hapa nimetoka na kitu. Chombo hiki kilichokuwa kinanifanya mimi niwe tofauti na mwenzangu wa ndani, mwenzangu wa ndoa, basi sasa kitumike kwa njia nyingine, kama dhambi ilivyoingia kwa njia ya mama yetu Eva akamkubali pale shetani, lakini utakatifu ukombozi ukaletwa kwa njia ya mama yetu Bikira Maria.
Sasa pia vyombo vyetu hivi vya mawasiliano tunapokuwa katika hija hii pia tuviombee. Yaani tunajiombea sisi wenyewe, alafu tunaombea na vyombo hivi. Hata unaposhika, unapoona jina la huyu hapa ambao unataka nilimiliki, kwanza mwambie ukweli kuanzia leo basi. Usimwambie. Yaani usimwambie, yaani usimiliki pasipo kumwambia. Mwambie kwanza baada ya kutafakari, na nimekupata kwa njia ya simu hii, na baada ya kutafakari nimeona kwamba na mawasiliano hasi na Mwenyezi Mungu. Sijengi mawasiliano mema na Mwenyezi Mungu kupitia mke wangu, kupitia mume wangu. Ninaomba kuanzia sasa, naomba wewe na mimi iwe basi. Na kwa kauli hii naomba nifute jina lako humu, kwa sababu nisiendelee kupata vishawishi vya kukutafuta. Lakini hiyo inahitaji neema na msaada wa Mungu na kushirikiana nayo. Na wauliza swali lingine, je, mnaweza? Je, sisi mapadri wenu, siku ile tunapata ushemasi na upadri, tuna maswali fulani tunaulizwa, lakini swali la mwisho si padri ila huwa tunajibu hivi, na wengine tunajibu nataka, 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 lakini lile swali lile la mwisho lile, kwa msaada wa Mungu nataka. Nani msiseme tu tunaweza, tunaweza, kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini kwa msaada wa Mungu tutaweza. Hata katika maumivu makubwa, lakini tutaweza, baadaye itatupa amani na utulivu. Tumuombe Mwenyezi Mungu na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu ya kutumia vyombo vyetu vya mawasiliano vizuri, kujenga mawasiliano mema na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wakati mwingine atupatie vyombo vya usafiri, magari, basi nayo pia tuyatumie vizuri, kwamba natoka hapa naenda kazini au nakwenda katika shughuli zangu za biashara, nitakapomaliza nirudi nyumbani mapema na niendeleze ule upendo wa familia. Lakini tukitumia pia vya kubebea watu fulani fulani ambayo wanasaliti viapo vyetu, tunafanya mawasiliano hasi na Mwenyezi Mungu. Teknolojia itusaidie kutengeneza mawasiliano chanya na Mwenyezi Mungu. Ziko nchi sasa hivi ambazo zina vita kubwa, watu wametumia ili mapaji haya ya akili na elimu kutengeneza mitambo au kutengeneza silaha kwa lengo la msingi ni kujilinda na maadui, lakini wakati mwingine tunatumia silaha hizo hizo kuwaangamiza wengine. Tunatumia silaha hizo hizo kwenda kuwavunjia wengine. Tunasikia hapa na pale, duka fulani limeibiwa, limevunjika, watu limevunjwa, watu wamechukua mali zote, wezi wamekuja na silaha. Silaha zile tusitumie kwa ajili ya ulinzi, tusitumie kwa ajili ya kuharibu maisha ya wengine na hatimaye kuwapatia majonzi. Kwa hiyo kila kitu tunachopata kinachotokana na teknolojia, basi tumuombe Mwenyezi Mungu ambaye ndiye asili ya teknolojia ya vitu vyote, tutumie kwa sifa na utukufu wa jina lake. Naomba nichukue nafasi hii kuwakilisha hii mada kwenu kwa unyenyekevu mkubwa, na tuipokee kwa unyenyekevu, unyenyekevu ambao unalenga kuleta mabadiliko ya ndani katika maisha yetu, na hatimaye tuwe bidhaa zinazouzika sokoni, kuanzia katika familia, jumuiya ndogo ndogo, jamii nyingine na taifa na ulimwengu kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo.